Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba hakuna mkate mgumu ndani ya supu wala hakuna mfupa mgumu mbele ya fisi. Kwa sababu gani nimekuambia hivyo bwana? Ni kile kitu ambacho kinajulikana kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, na aibu mwenyewe mtu unaweza usipange kwamba eti unamtia mtu aibu, lakini kutokana na vile vitu ambavyo tu wewe umekuwa ukivifanya na vile vitu ambavyo wewe vinaonekana kabisa kama vile wewe bana, mbona kama vile anaenda against na vile ambavyo nimeweza kuwaza. So Esma tunajua kabisa ni mmoja kati ya dada wa Diamond Platnumz, na Esma ni mmoja kati ya watu ambao wanasemekana kwamba walisababisha TanashaDonna Oketch kumuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo bwana kimekuwa ni kibaya sana kwa Esma, na watu wengi wakimgea sana shutuma Esma, na watu wengi wakiamini kabisa Esma is the one, moja kati ya watu ambao ni sosi kubwa sana ya TanashaDonna Oketch kutokuwa na thamani pale kwa Diamond Platnumz. Lakini bwana, kutokana na vitu ambavyo alimeweza kuifanya TanashaDonna Oketch baada ya kuondoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kusema za ukweli imekuwa ni kama masimango kwa Esma Platnumz, kwa sababu Esma aliamini kabisa yeye TanashaDonna Oketch asingeweza kufanya chochote bila ya kuwepo kaka yake Diamond Platnumz, lakini TanashaDonna Oketch aliweza kuapprove familia ya Diamond Platnumz wrong, na hakika akaaminisha kwamba yeye kama yeye angeweza kufanya chochote kile kiweze kutokea, na kweli kikaweza kutokea. Kwa sababu kusema za ukweli, kitu ambacho ameweza kukifanya TanashaDonna Oketch ni kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja hajaamini kama kweli TanashaDonna Oketch angeweza kufikiria sana na angeweza kuamini sana kama vile TanashaDonna Oketch angeweza kuzungumza. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea, kusema za ukweli, kila mmoja angeweza akashangaa kwamba TanashaDonna Oketch ingekuwa kwa vipi kama vile ambavyo angeweza kufika pale ambapo ameweza kupafika. Tumeona kabisa kweli amefika, na kitu alichokifanya ni kikubwa, na kila mmoja aki appreciate kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Kusema za ukweli, kitu hicho hapo ni kikubwa sana na ni kitu cha kuigwa sana kwa kila mmoja, kwa sababu TanashaDonna Oketch, she's the one of the beautiful girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata heshima kubwa sana na kila mtu amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu cha kupewa pongezi. Kusema za ukweli, Esma lazima ajiulize mara mbili mara mbili kwamba ingekuwa vipi kama vile wasingemfanyia figisu TanashaDonna Oketch kuondoka katika maisha ya kaka yao Diamond Platnumz. Sasa hivi wangekuwa na value gani? Jibu, wangekuwa na value kubwa sana, kwa sababu kila mmoja ambaye angeweza kumcredit TanashaDonna Oketch angeweza kumcredit Diamond Platnumz, lakini pia angeweza kumcredit mtu ambaye ni familia ya Diamond Platnumz. Lakini bwana, ndio hivyo, ni kama vile bahati hiyo hapo ameikosa, na tuliona kabisa eti dada wa Diamond Platnumz siku moja, sijui alikuwa ni Queen Darleen na kuja eti kusema kwamba wadada anamuogopa kaka yetu Diamond Platnumz. How comes mdada aweze kumuogopa Diamond Platnumz? Kwa sababu yeye ana nini kikubwa hasa? Kwa sababu kama ni TanashaDonna Oketch, kusema za ukweli, ana kila kitu ambacho Diamond Platnumz anaweza akakifanya, kwa sababu kwenye maisha ni kula vizuri, kulala vizuri, na kujikimu na kila kitu. TanashaDonna hawezi, anaweza. Hayo mamali mengine hizo ni mbwembwe tu ndugu zangu. So TanashaDonna Oketch ataendelea kuwa juu pale, na ndio maana wakina Esma mpaka sasa hivi wamekuwa wakiumia sana. So bwana, kama kweli Alikiba ataamua kumpa sapoti kubwa sana TanashaDonna Oketch, basi tutegemee pia Output kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe pia wanajituma. So akipata support kubwa kama ile ambayo ni ya King Kiba Alikiba, basi kusema za ukweli itaweza kumpush sana, na kusema za ukweli tutamuona TanashaDonna Oketch mpya yule ambaye hatujazoea kumuona, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akipatwa na vizingiti vikubwa sana katika mziki wake, lakini pia katika maisha yake. Lakini sasa hivi ni kama Mwenyezi Mungu ameweza kumfungulia milango yake yote na kuonekana TanashaDonna Oketch sasa hivi ni bora sana kuliko msanii yote wa kike ambaye wewe umekuwa ukimjua katika bara hili hapa la Afrika. TanashaDonna Oketch amekuwa akibamba sana, amekuwa akipata respect kubwa sana, amekuwa akiheshimika sana na amekuwa akipendwa sana. So bwana Zari kumaliza tofauti zake yeye na TanashaDonna Oketch ni kitu cha kupongezwa sana, japokuwa watu wengi wamekuwa wakitaka bado kuwashindanisha TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini kitu hiki hapa hakipo sawa, na kila mmoja lazima aamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao lazima wapewe respect zao kubwa sana na wapendwe sana, kwa sababu ni watu ambao kusema za kweli wanajituma sana katika mambo yao. Hata siku moja hutakuja kusikia Zari the Boss Lady amefulia kipumbavu wala amefulia kijinga, bali anahakikisha kwamba anapambana, hata kama kweli Mwenyezi Mungu ataamua kuchukua mali zake, lakini tu lazima awe anapambana na itakuwa sio kinyonge. Unaambiwa ile pale, hata kama mtu anaweza akakufanyia kitu kibaya, lakini tu kwamba we mwenyewe umekuwa ukithabitisha ama ukithibitisha kwamba unaweza kufanya kitu kizuri kwake, basi mtu huyo hapo hata kama angekuwa adui angeweza kukuacha. So TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady ni watu ambao wanaonekana kwa sasa hivi kupendana sana kuliko maelezo. Unajua vitu vingine lazima ujiulize, hivi ni mwanaume gani ambaye asingeweza kuumia kuachana na TanashaDonna Oketch katika kipindi kile pale, halafu sasa hivi akamwona TanashaDonna Oketch huyu hapa mpya. E bwana, TanashaDonna Oketch kusema za ukweli amebadilika sana, sio yule tena. TanashaDonna Oketch sasa hivi ni star. TanashaDonna Oketch sasa hivi tumekuwa tukimwongelea kila siku kwa sababu ya yeye tu jinsi ambavyo alivyo. Tayari ni star, na star lazima aongelewe tu, na star siku zote lazima awe mkubwa tu. So sasa hivi tunaweza kusema TanashaDonna Oketch lazima amuumize tu DiamondPlatnumz, kwa sababu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kashamwandikia aweze kupata vile vitu vikubwa, na ndio hivyo sasa hivi anavipata, na kusema za ukweli amekuwa kila mmoja akimpenda sana TanashaDonna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So bana, ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni kitu ambacho lazima uweze kupambana mpaka yule mtu ambaye amekuwa akikuona haufai, basi siku moja aweze kuja ku appreciate. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.